Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd, tumekutana kwa ajili ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kudhihirisha mapenzi yetu namna gani tunampenda bwana huyu, kwa ajili ya kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea bwana huyu. Hatuna budi kushukuru kwa hayo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika mapenzi ya kumpenda na atuthibitishe katika mwenendo wake na tuwafikishe kufuata maamrisho yake na kuacha yale aliyoyakataza. Ndugu zangu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma ulio tofauti kabisa na nyumati nyingine, na utofauti huu unatokana na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwisho wa mitume. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammad ni baba wa yeyote katika wanaume miongoni mwenu, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Sasa mtu kama huyu ambaye ameletwa ni mwisho wa mitume na sheria yake ni sheria ya mwisho kuteremka kutoka mbinguni, hakuna tena sheria nyingine itakayoteremka kutoka mbinguni, basi lazima awe na upekee. Miongoni mwa upekee tunaona kwamba sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haihusiani na kabila wala taifa fulani, ila ni ya ulimwengu mzima, watu wote. Waarsalnaka linnasi kafa, na tumekupeleka ewe Muhammad hali ya kuwa ni mjumbe kwa watu wote, basi na kusaza hata mmoja. Kwa nini angepelekwa kwa baadhi na hakuna tena ujumbe kutoka mbinguni? Basi hao wengine ambao hakupelekwa kwao wangelikaa bila kuwa na dini, bila kuwa na sheria, wasingekuwa na utaratibu mzuri wa maisha, wangeishi kwa tabu. Lakini huyu bwana kwa yeye ni wa mwisho, akafanywa ni wa wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Kupeleka e Muhammad, ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Imetumiwa neno alamina likiwa lina alifu na lam, alifu na lamu ya istighraqu aljinsi. Tunaambiwa pia katika fadhi ya usulul fiqhi, ismu jami ikiwa ni muharrafun billami ni katika alfadhi na umumi. Kwa hatukukupeleka ila kwanza ni rehma, lakini kwa walimwengu wote. Rehma vipi? Ndio ambaye amekuja kutufundisha maisha, namna gani tutaishi. Amekuja kutufundisha ubinadamu na utu, tunatofautiana vipi na wanyama wote na viumbe wote. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mwisho wa mitume kwa watu wote. Lakini halafu tunaambiwa kwamba dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au sheria yake ni sheria iliyohifadhiwa. Inna nahnu nazzalna alaika dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ni wenye kukuteremshia e Muhammadi mauidha, kitabu hiki Qur'ani, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ni wenye kuihifadhi hiyo Qur'ani. La yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, haiendei Qur'ani batil kwa mbele yake wala kwa nyuma yake. Kwa kuwa Mtume Muhammad ni wa mwisho na sheria yake ni ya mwisho, itadumu mpaka akhiri zamani, mpaka kiyama. Basi ikawa ni lazima ihifadhiwe. Mwenyezi Mungu akaihifadhi sheria hii, hakuna wa kuigusa wala kuibadilisha. Leo kasikia kwamba kuna Qur'ani mpya huko imetokea, jamani, huko sijui na sura ngapi. Upuuzi mtupu, haitofanya chochote hata ikaja Qur'ani gani. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhamini kuhifadhiwa kwa Qur'ani. Sasa kila Qur'ani itakayoletwa itabainika tu kwamba ni uongo. Hizo sijui kwamba kuna Qur'ani ya Marekani, sijui kuna Qur'ani gani ishaanza kufundishwa wapi, itafundishwa kwa wapotevu tu, lakini sio kwa Waislamu. Kwa Waislamu walioamua kushikamana na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kitabu chao siku zote kitakuwepo, na hasa ukizingatia kwamba Mwenyezi Mungu hasemi uongo wala hashindwi. Amesema ataihifadhi Qur'ani. Ukisema kwamba Qur'ani hii ina matatizo, maana kuna wanaosema Qur'ani imepungua hii, kuna sura sijui hazimo, nasikia kuna Qur'ani kwa pangoni huko. Ukisema hivyo umepingana na hii aya, na ukipingana na aya wewe ni kafiri. Naudhu billahi min al-kufr. Hii ni aya iliyo sarih, nasun sarih, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha mawaidha na hakika sisi ni wenye kuyahafidhi mawaidha haya. Hii tumeteremsha Qur'ani na ni wenye kuihafidhi hiyo Qur'ani. Sasa mtu akisema kwamba hiyo Qur'ani ni pungufu na kule Mwenyezi Mungu asema kaihafidhi, hapo patakuwa pana moja katika mambo haya matatu, na yote ni kufuru. Ima uitakidi kwamba hili sio neno la Mwenyezi Mungu, hakusema Mungu maneno haya, hapo maanake ni kwamba ima msahafu wote si maneno ya Mungu au mle mna maneno si ya Mungu, kufuru hiyo. Ukiitakidi hivyo juu ya Qur'ani, wewe ni kafiri.
La pili ni kwamba Mwenyezi Mungu kasema kweli, lakini alisema uongo, wala hatoihafidhi kama kufuru pia hiyo. Au Mwenyezi Mungu alisema kweli na alidhamiria hasa kuihifadhi Qur'ani, lakini ameshindwa, kufuru. Ndugu zangu, tujitahidini sana kuwa waangalifu na haya mambo yanayojitokeza sasa hivi na makundi yanayojitokeza sasa hivi. Mengi yana sura ya Uislamu, lakini ukiangalia kwa ndani ni ya kikafiri. Kwa Mtume Muhammad kama mwisho wa mitume, sheria yake imehifadhiwa. Lakini pia katika mazaya ya sheria ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuwa na sanadi katika mapokezi. Hii Qur'ani yenyewe hii, pamoja na kwamba imepokewa kwa tawaturi, yani kwa watu wengi wasio na hesabu katika kila tabaka moja, lakini bado imepita katika tabakati. Ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walioishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ambao hii Qur'ani waliwapokeza tabiina kama Qur'ani, bali ndio waliokaa wakasema tuiandikeni Qur'ani katika msahafu mmoja, zikusanywe aya. Na kwa sababu walijifunza kwa ukamilifu aya za Qur'ani, walihifadhi Qur'ani katika zama za Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, kaambiwa haya, kila aliye na kitu katika Qur'ani aje, lakini atupe mashahidi hawa wawili. Mashahidi wawili ni hifdhi na kitaba. Kwanza awe amehifadhi, alafu ameandika. Cha huyu kikakabilishwa na cha yule na cha yule na cha yule na cha yule, vikaonekana viko sawa, ikawekwa Qur'ani, ikaandikwa kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Ni sahaba we wakatuhifadhia Qur'ani. Tabaka ya kwanza hii tabiina wakaikuta kwa sahaba, tabiina wakaikuta kwa tabiina. Tukisema tabiina maanake ni wale watu ambao ni Waislamu ambao wameishi na sahaba lakini hawakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tabiina ni wale waliowadiriki tabiina lakini hawakuwadiriki sahaba. Wakaja na wengine nao waliowadiriki tabiina. Tunaweza tukatoa mfano zama za tabiina kina Hasan al-Basri na Said bin Musayyibi, kina Ibn Sirin. Tabiina kina Imam Maliki, kina Sufyan bin Uyaina, hao ni tabiina. Wa chini ya tabiina kina Imam Shafi rahmatullahi alayhi, kina Al-Humaidi. Chini ya hao kina Imam Bukhari, Imam Muslim. Na chini ya hao kina Imam Ahmad bin Hanbal. Chini ya hao kina Imam Bukhari. Na maana kati ya Imam Bukhari na Imam Shafi rahmatullahi alayhi pana tabaka moja katikati. Lakini wapo ambao Imam Bukhari amepokea kutoka kwao, lakini wameshirikiana na Imam Shafi kupokea kwa kina Sufyan bin Uyaina, kama huyo Al-Humaidi. Al-Humaidi amepokea kwa Imam Shafi fiqhi, lakini amepokea hadithi kwa Sufyan bin Uyaina, na Imam Shafi amepokea hadithi kwa Sufyan bin Uyaina. Sasa Imam Bukhari ni wanafunzi wa kina Al-Humaidi, huyo ambaye akapokea fiqhi kwa Imam Shafi. Ni tabaka moja baada ya Imam Shafi. Kuna tabaka Imam Ahmad alafu Imam Shafi. Kwa hiyo imekwenda hivyo hivyo tabakati mpaka kutufikia sisi. Kama moja katika hizi tabaka ingekuwa ni mbovu, haipo, hii dini isingetufikia kwa usahihi. Kama vile baadhi wanavyosema sahaba wote walirtadi, Maanake basi dini tuliokuwa nayo haina sahihi. Katika sheria ya Nabii Isa alayhi salam kumepatikana mkanganyiko mkubwa kwa sababu ya inqita'u sanadi. Tunaambiwa hata hii Biblia inayodaiwa kwamba ni Injili, hawa waliokusanya, ukiambiwa kuna Injili, Biblia sijui ya Marko, kuna sijui ya Yohana, sijui kuna ya Mathayo, hawa wote hawakuishi na Nabii Isa. Tena kati yao na Nabii Isa kuna masafa marefu tu katikati hapo, ndio maana kuna mkanganyiko ule. Wakuta ya agano la huu lapingana na nini, kwa Mathayo sijui kuna maneno yapingana kule kwa Luka, kule sijui kwa nani. Kwa utata wote unatokana na nini? Na inqita'u sanadi. Lakini Uislamu, sheria hii Mwenyezi Mungu pamoja na kuihifadhi kwa kuihifadhi Qur'ani, lakini pia ameihifadhi kwa kuhifadhi sanadi. Na tegemeo kubwa la sanadi ni sahaba na ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sisi ahlu sunnah wal jamaa, sahaba kwetu ni watu wa thamani, na ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pia kwetu ni watu wa thamani. Ukibagua kama wewe huwataki ahlul baiti, basi wewe si katika ahlus sunnah wal jamaa, imani yako haiko sahihi. Sababu muumini lazima upende ahlul bait. Ukiwachukia sahaba, wewe ndio kabisa hufai, kwa sababu unalazimisha hii dini yetu iwe imepitia kwa watu wasiofaa mpaka kufika kwetu leo. Thamani ya dini yetu ni mapokezi kutoka kwa Mtume mpaka tulipo leo, na mapokezi haya ni ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na vile vile ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na fadhili ya ahlu baiti hasa unaiona baada ya zama za sahaba, ndio unaiona fadhili yao. Leo silsila zetu nyingi za kielimu ukizitazama zinakwenda zinapitia kwa masharifu. Huku katika Afrika Mashariki sehemu kubwa ya ulumu zinapitia hapo Lamu. Kama si Lamu ni huko wapi Maka, lakini utakutana na Ahlul Bait. Kenda Hadhramut utakutana na Ahlul Bait. Chukua mfano katika silsila ya ilmu ya Sheikh Muhammad bin Ayub ambayo ndio hii tuliokuwa nayo leo sisi. Kuna silsila hii ya kupita kwa Sheikh Asero, Sheikh Ali bin Nafi al-Mazrui, Ali bin Abdullah bin Nafi al-Mazrui. Kutoka hapo Said Ahmad Zain Dahlani, Ahlul Bait Sharif, tayari shafika Ahlul Bait hapo. Ukija upande huu huku, Sheikh Ayub amechukua ilmu kwa Sheikh Abdallah Makathiri. Sheikh Abdallah Makathiri ni mwanafunzi wa Habib Saleh Jamalulaili, tayari shafika kwa Ahlul Bait. Ni mwanafunzi wa Said Ahmad bin Suwaid, shafika kwa Ahlul Bait. Kwa sehemu kubwa ukifuatilia ulumi, hasa sisi mashafi wengi, silsila za kielimu zinakwenda mpaka Hadhramut kwa masharifu huko. Ni fadhili ya Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Utakuta mkwetu kuna Kadiria wengi, maana yake ni kwamba tarika yao inakwenda mpaka kwa Said Abdul Qadir Jailani, naye ni katika Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa dini hii sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana fadhili kubwa sana juu ya dini hii, lakini na Ahlul Bait Rasulillahi pia wana fadhili kubwa sana juu ya dini hii. Sasa akitokea mtu hawataki wamoja katika hawa, huyo yuko karibu sana na unafiki.
Hawachukii Ahlul Bait ila mnafiki, lakini pia hawachukii sahaba ila mnafiki. Kuna msemo unapingwa kwamba masahaba ni waadilifu. Ambiwa masahaba waadilifu gani bwana? Si kuna mmoja alikunywa pombe akachapwa, kuna mmoja sio alifanyaje? Mbona wasema kuna mmoja? Ungesema wote walikuwa hivyo basi. Au usiseme kuna mmoja, sema kwamba Abubakar alikunywa pombe. Mbona usemi hivyo? Wanaanzia huko ili ije ifikie Abubakar hafai, Umar hafai, Uthmani hafai. Basi asiyefaa atakuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isiyekuwa ndo atafutwae, isiyekuwa ndo atafutwae. Sasa kwa nini huyu mtu ameishi na watu kwa miaka 23 akifundisha dini, alafu wale wa karibu karibu wote hawafai? Kafanya kazi gani sasa katika ulimwengu? Huyo huyo mara ambaye wake zake walikuwa maasi, wake zake sio walikuwaje? Sasa wewe mtu anayekutukania rafiki zako na wakezo, kwamba marafiki zako ni walevi, wakezo malaya, hebu niambie mtu huyu atakuwa kamkusudia nani hapo kumporomosha kama sio wewe? Kwamba hujui kuchagua wake, hujui hata tabia mbaya za wake waishi nao na wako na tabia mabovubovu, wewe hujui hata marafiki wa kuishi nao, hukufanya kazi yoyote, umefundisha miaka yote, huna mwanafunzi wa maana, ni wachache tu walosalimika. Ndio maana yake wewe ndio usiokuwa na maana. Sasa hapo ndugu zangu, kwa ala kulli hali, sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sheria isiyo na shaka ndani yake, haina shaka kwa kuhifadhiwa kitabu chake, haina shaka kwa kuhifadhiwa wale walioipokeza mpaka ikatufikia sisi. Na hiki kitabu tulicho nacho hiki ndicho kitabu cha Mungu, hakuna kingine. Kwamba hicho sio anacho nani hicho, mpaka akija huyo ndio kitafanya kazi. Hapana. Basi itakuwa sheria hii ya kihuni, kwamba kuna wakati hiyo sheria watu waitumia, lakini kumbe ni feki ile wanatumia. Sheria ya kikweli iko huko ya ngoja sijui nini. Sheria ya Mtume Muhammad ni sahihi, imekamilika. Kwa ndugu zangu, tumfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake, tufuateni maamrisho yake, tuache makatazo yake, na yatakiwa tumpende yeye kwanza, tumpende ipasavyo, tuwapende sahaba zake, tuwapende ahli baiti, watu wa nyumbani kwake, kizazi chake, lakini hata wake zake pia tuwapende na tuwaheshimu. Sasa ndo ahli baiti wenyewe. Iko aya sasa inaeleza, innama yuridu Allahu an yudhhiba ankum rijsa ahla albayt, hakika si mengine, hakuna vingine. Mwenyezi Mungu anataka kuwaondoshea uchafu enyi ahlul baiti, wa yutahhirakum tathhira, na kuwataharisha kuwataharisha. Sasa hii aya imekuja katika siyaki ya nini wakati ikizungumzia ahlul bait, nini, wake za Mtume? Wake za Mtume imezungumzwa, imetiririka na wake za Mtume, alafu ndio ikaja hii aya, maanake ni wao. Sasa mbona imekuja ayudhhiba ankum kwa dhamiri ya wanaume? Sasa si tayari ni wengi, imeshakuwa mchanganyiko. Sasa ingekuja ankunna ingekuwa ni wanawake watupu, hao wengine waume wasingeingia katika Ahlul Bait, na kwa sababu na wao wamo, ndio maana Mwenyezi Mungu hataki tuamrishe waaqimu salata, aleta amri ya kiume, si kwamba wanawake hawamo pale, ni wake kwa waume wasimamishe swala, lakini asema waaqimu salata, hasemi waaqimu waaqimna salata, hasemi hivyo, bali asema waaqimu salata. Kwa ni hivyo hivyo, yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa tahirakum tathira, nyinyi ahlul baiti, nyinyi wake kwa waume, Nyinyi wanawake ambao ndio mzungumzwao kwenye hizi aya na hao wengine wanaume wote, Mwenyezi Mungu yuridu an yudhhiba anhum rijsa. Kwa hiyo Ahlul Baiti na Aisha pia yumo na Hafsa yumo, hatoki, na wengine wote ambao wake za Mtume na vizazi vyao wamo wote Ahlul Baiti. Hata Ruqayya yumo, Ummu Kulthum yumo, mke wa Uthmani. Kwa kama Uthmani hafai, basi ni mume wa mwana wa Mtume katika Ahlul Baiti. Sasa ukisema hafai, si unamaanisha nini? Abubakari hafai, baba mmoja katika Ahlul Baiti wa Mtume. Omar kadhalika, baba mmoja katika Ahlul Baiti wake za Mtume. Wasemaje hafai kuwa wakwe wa Mtume hao? Mtume ana wakwe hawa khalifa hawa ni wakweze wawili, kawaoza watoto wake, wawili kawaolea watoto wao. Sayyidina Ali kamwolea mwanawe, yani kawa mtoto wa Mtume, na Sayyidina Uthman kawa watoto wa Mtume tena wawili. Sayyidina Abubakari kaolewa mwanawe na Mtume, na Sayyidina Ali Umar pia kaolewa mwanawe na Mtume. Ni babu yetu basi, kwa lugha nyingine, kama Aisha ni mama yetu, basi Sayyidina Abubakari ni babu. Kama Hafsa ni mama yetu, basi Sayyidina Umar ni babu. Kikwetu huku Kiswahili Swahili, babu zetu wale, hao tuwachukia na lipi? Wamefanyaje? Na dini hii ya kuchukia waliotangulia dini gani? Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wasikia maneno na kuyatenda wanatakiwa kutendwa na kuacha wanatakiwa kuachwa. Wakamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum.